Ni Oktoba mosi 2024, mtazamaji wa SQF TV, tumebakiza miezi miwili tu tumalize mwaka 2024. Uko nami Pendo Goto ni kukuletea habari za mchana kutoka katika studio zetu zilizopo hapa Njiro jijini Arusha nchini Tanzania. Mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X unatupata pale kama SQF TV. Karibu sana. Kaimu Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Mkoa wa Mara, Agostino Magere, amethibitisha vifo vya watu wawili waliofariki mara baada ya mtumbwi wao waliokuwa wakisafiria kuzama ndani ya Ziwa Victoria katika kijiji cha Burere wilayani Rorya mkoani Mara, huku wengine wawili wakiokolewa. Gladness Koero ni mwandishi wetu akituarifu zaidi.
Kamanda Magere amesema tukio hilo lilitokea Septemba 29, 2024 majira ya saa 11 jioni wakati watu hao wakiwa wanatoka kijiji cha Busanga walikokuwa wamekwenda kutibiwa kwa mganga wa kienyeji wakiwa wanaelekea kijiji cha Busimbiti wilayani Rorya. Kamanda Magere ameongeza kuwa baada ya mtumbwi huo kuzama, watu wawili waliokolewa wakiwa hai muda mfupi baada ya tukio hilo, huku miili ya watu wawili ikiopolewa jana. Tukio hilo limetokea ikiwa ni siku 14 tangu kuzama kwa mtumbwi katika kijiji cha Igundu wilayani Bunda na kusababisha vifo vya watu 6 huku 14 wakiokolewa.
Shukrani sana Gladness Koero kwa taarifa hiyo. Nikielekea kule Tanga, taarifa kwa umma. Jeshi la polisi mkoa wa Tanga linamtafuta Ali Muhammad almaarufu kama Bagdadi mwenye umri wa miaka 60, mkazi wa barabara ya 4 wilaya na jiji la Tanga kwa tuhuma za kumuua mkewe kwa jina la Saira Ali Muhammad mwenye umri wa miaka 50 na binti wa kazi anayejulikana kwa jina la Asha mwenye umri wa miaka 20 kwa kuwanyonga na kamba aina ya katani shingoni kisha kuwatoboa macho. Tukio hilo limetokea Septemba 30, 2024 majira ya saa 1 usiku na kwamba baada ya mtuhumiwa kufanya kitendo hicho alitoroka kusikojulikana. Jeshi la polisi mkoa wa Tanga linatoa wito kwa wananchi kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa mahali popote atakapoonekana ili akamatwe na sheria iweze kuchukua mkondo wake. Aidha, jeshi la polisi linawaasa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi, kwani kufanya hivyo ni kinyume cha sheria za nchi yetu. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu mkoa wa Dar es Salaam leo Oktoba mosi inatarajiwa kuendelea kusikiliza sakata la dhamana ya meya wa zamani wa Kinondoni na Ubungo jijini Dar es Salaam Boniface Jacob almaarufu kama Boni Yai, mkazi wa Mbezi Msakuzi Dar es Salaam, mfanyabiashara na mwanasiasa wa upinzani anayekabiliwa na kesi ya kuchapisha taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii ambayo upelelezi wake bado haujakamilika. Ingawa mashtaka yanayomkabili yana dhamana, lakini tangu aliposomewa mashtaka hayo yanayomkabili Septemba 19, 2024, dhamana yake imekuwa kizungumkuti kutokana na maombi aliyotolewa na serikali ya kuzuia dhamana yake. Siku hiyo upande wa mashtaka iliwasilisha maombi mawili. Kwanza, mahakama iamuru atoe nywila, yaani password za simu zake na akaunti yake ya mtandao wake wa X zamani kama Twitter, ili zifanyiwe uchunguzi na mpelelezi. Pili, uliomba mahakama izuie dhamana yake kwa madai ni kwa usalama wake, huku wakidai mshtakiwa alimweleza mkuu wa upelelezi mkoa RCO wa Kinondoni Davis Msangi kuwa baada ya taarifa hizo alizoziandika anajua atatekwa na kuuawa. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni amelipongeza jeshi la polisi la mkoa wa Iringa kwa mambo mbalimbali ikiwemo upungufu wa uhalifu, lakini pia ujenzi wa vituo vya polisi unaoendelea maeneo tofauti ya mkoa huo, ambapo baadhi ya vituo hivyo ni kutokana na ushirikiano uliopo baina ya jeshi hilo na wananchi. Mwandishi wetu Gladness Koero akituarifu zaidi.
Waziri Masauni amesema hayo Septemba 30, 2024 alipotembelea mkoani humo kwa lengo la kufanya ukaguzi wa miradi mbalimbali ya taasisi zilizopo chini ya wizara yake, ambapo kwa upande wa jeshi la polisi amekagua ujenzi wa vituo viwili, kimoja wilayani Kilolo na kingine wilaya Iringa eneo la Tanangozi. Ujenzi wa vituo hivyo Umefikia zaidi ya asilimia 70, ambapo kituo cha daraja B kinachojengwa wilayani Kilolo kimegharimu shilingi milioni 800 kutoka mfuko wa tuzo na tozo wa jeshi la polisi, na ujenzi wa kituo kidogo cha Tanangozi mpaka sasa kimegharimu shilingi milioni 30 kwa nguvu za wananchi kutokana na elimu ya ushirikishwaji wa jamii. Hafla hiyo ya ukaguzi wa vituo hivyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, wakiwemo wabunge kutoka jimbo la Kalenga na Kilolo, katibu wa CCM Iringa, maafisa wa jeshi la polisi na wananchi, huku mkuu wa mkoa akiwakilishwa na mkuu wa wilaya Iringa Mheshimiwa Kheri James. Aidha, Waziri Masauni amesema ni wazi kuwa jeshi la polisi kupitia polisi kata ambao ni wakaguzi wa jeshi la polisi waliopo nchi nzima wamekuwa na mchango mkubwa katika kutoa elimu inayopelekea kuimarisha uhusiano baina ya wananchi na jeshi hilo.
Na taarifa hiyo kutokea Iringa inatukamilishia taarifa hizi za mchana. Niseme sana asante wewe mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia katika kipindi hichi cha habari mbalimbali ambazo tunakuletea ndani ya SQF TV. Mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X unatupata pale kama SQF TV. Jina langu ni Pendo Godson, kwa niaba ya wale wote ambao wameandaa matangazo haya nikutakie wakati mwema.